Alichokifanya wasanii wengi wa comedians amewatumia kuweza kufanya promotion ya show zake. Tuseme ni kwamba this time around kuna combination nzuri sana kati ya comedians na Bongo Flava.
Yeah. Ya, ndio hivyo, sisi wote ni entertainers, wasanii tunafanya entertainment, kwa lazima tushirikiane ili mambo yasonge. Tunategemeana, msanii mwimbaji ili aende lazima amtumie msanii wa kuigiza kwa sababu ya promotions, video na kadhalika. So sisi tunashabiana, ndio maana tunasapotiana, tunafanya kitu ambacho kinahitajika kifanyike, na kwa tunafanya maisha yanaenda.
Hiyo Mkali ni moja kati ya wale comedians ambao walianzaga kitambo sana katika hizi issue za YouTube na baadhi ya comedians ambao wanakuja sasa hivi. Sasa hivi wanasema bwana comedians ambao wanafanya stand up na watu wa YouTube kama wakae kitu kimoja, ni kama kuna ufahari hivi.
Hamna au maneno tu. Mimi ni msanii ambaye nakaa na comedian yeyote ambaye anafanya vizuri. Tunafanya kwa sababu maisha sio ushindani, maisha ni kuhakikisha unapata pesa kumudu vitu vyako unavyotaka na familia yako. Hayo ndo maisha, sio mashindano. Na mimi siwezi kushindana na mtu. Mimi naishi na kila mmoja mwanangu. Mimi niko so poa, kila mtu anajua, mtu ambaye anajua mimi anaelewa nini ninachokisema. Yeah.
Unasikiliza wimbo wa Zanzibar wa Harmonize?
Sijasikiza bado.
Kabisa.
Yeah.
Ila the way hiyo ngoma tu ya Zanzibar msanii kutoka
Kali Harmonize anaimba, Harmonize anajua sana. Harmonize akitoa ngoma yote kali. Yaani Harmonize ni msanii ambaye tushampitisha anajua kuimba. Kwa hiyo hawezi kuimba utumbo kwa sababu ndio familia ya kimaskini, anajua kabisa nini afanye ili aendelee kusurvive, aendelee kuishi. Kwa hiyo Harmonize ni msanii mzuri, anajua.
sasa msanii wa Zanzibar AT amesema kwa nini Harmonize atoe ngoma ya Zanzibar?
Achana sasa tiko saki akiwa unavyomuona, iteko saki akiachana naye. Msanii wa kitambo hivyo, huu sasa hivi ni muda wa mtu kama Harmonize asupport anachokifanya. Sasa kandamiza na kwa sio vizuri.
Au na yeye aimbie Mtwara.
Aimbie basi Mtwara tuone.
Oa, wewe ni mkali wenu original ambaye tupiga naye story. Niko na Lina, maji Lino. Njoo bwana, njoo, njoo. Lino njoo kidogo tuonekane. Niko na brother Lino this time around anaingia katika show ya Marioo, alikuwa na mkali. Shemeji vipi?
Kama kawaida.
Nyama?
Fresh.
Ukiwasha leo.
Tunaenda kuangalia mashow.
Au sio? Nyama.
Kama kawaida.
Nawakaribisha wasanii kuwaimbia ngoma ya Mtwara kwa sababu wanakataa watu kuimba nyimbo za kwao kwa sababu Harmonize wamemkataa, kwa nini aimbe nyimbo ya Zanzibar?
Sijajua mnasema waliomkataa, ila mna imani katika waliomkataa kuna watu ambao waliomkubali. Kwa hiyo kitu chochote mtu anachokifanya lazima kuna watu watakubali, kuna wengine watakataa. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho mtu akawa perfect moja kwa moja kwamba eti huyu anakubalika na wote. Kwa hiyo waliokubali watakubali, wanaokataa watakataa.
Ishara tumaji, show njema.
Barida.
Imeisha.
Oh.
Naitwa Mama Legend Bongo 24 Red Carpet tarehe 12 show Warehouse Marioo kichwani Kambiaso. Piga mahesabu hapo, tunaondoka.